Tuangalie hawa watoto wetu, hawa mababa hawa, si kwa ubaya, si ndio mabasha? Mabasha ni mwanamke, eh? Kwa hivyo sisi wamama tukalie mbele kukemea hili jambo. Kwa hivyo tutakosa sisi kizazi, kizazi chapotea. Wana wetu wamekuwa wanawake, wataoa nani? Kutazaliwa nani? Jamani, tuamkeni Lamu, Lamu amkeni, kizazi chapotea. Kizazi tusifichane macho, mficha uchi hazai. Tukificha uchi hatuzai. Wewe waogopa kusema, wewe leo waogopa kukanya, lakini ni masuhulia mbele ya Mwenyezi Mungu. Sisi sote ni masuhulia ya wana wetu, mume, mke, kijana, tukameeni. Mimi sitaki kusema mengi, lakini nasikitishwa na naumwa kwa sababu sijamuona mama wa Lamu kwa hisabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Lamu kuna mama saba, kuna mama saba ndani ya Lamu hii. Ingekuwa kuna Diamond leo tungeanza hapa mpaka pale. Kungekuwa kuna Vugo leo tungeanza hapa mpaka pale. Leo kungekuwa kuna mukra wa munilio wote uchafu, basi sisi tungekuwa mbele. Lakini jambo hili twafichana macho, tufichane macho, tufuate hii njia ya kulinda watoto wetu wa kiume. Tumekuwa tukisema watoto wa kike, watoto wa kike, lakini wenye hatari zaidi sasa ni watoto wa kiume. Asante.